Mdogo wangu, nachokusihi masomo kwanza, mambo mengine yatafuatia, sawa? Maana hapo penyewe nilikofikia ni kwa juhudi zangu mimi na Mwenyezi Mungu.
Bundi.
Sisi ndo msaada wa wazazi baadaye. Unielewa? Unapofaulu unakuja kupata kazi yako ni kwa ajili ya wazazi. Umenielewa?
Sawa kaka, mimi nitasoma. Je, kaka umeniletea zawadi gani?
Nimekuletea vitabu kwa ajili ya kujisomea.
Asante sana.
Baby, nimefurahi kukuona.
Mwenyewe nimefurahi mpenzi wangu.
Vipi masomo huko chuo anasemaje?
Masomo magumu ila nashukuru Mungu.
Unapambana?
Napambana hivyo hivyo ila kuna mijibaba yani, unakuta mibaba kweli wazee nasoma nao wengine umri kama babangu nakuta.
Amna shida, sio umri, unatakiwa ukaze tu, upambane.
Hivyo hivyo napambana kiubishi. Vipi lakini na hapa kijiji?
Poa.
Kabisa. Mambo mengine yanaendaje pale nyumbani basi?
Pale nyumbani wako poa wote.
Kabisa. Ila unajua mimi mwenyewe nimepanga nikitoka mwaka huu nakuja hapa nyumbani lazima nikuoe lakini.
Mwenyewe nakupenda. Kwa vipi mpenzi wangu? Una malengo na mimi kweli unanitania tania tu? Maana na umesikiza hata nitabiriki.
Mimi kinachonifikirisha sasa hivi tu ni masomo kule, ila nikishafaulu kule nini, pata kazi nini, lazima nirudi huku.
Kweli?
Lazima nije nikuchukue mpenzi wangu.
Wala kunidanganya, je kukupiga.
Siwezi kudanganya bwana.
Maisha.
Nini?
Kaka Salama anatoka damu huku na masikio.
Wapi?
Kule.
Wapi? Twende twende. Jamani mwanangu. Mwanangu una shida gani mwanangu? Mwanangu umepata na nini? Una shida gani mwanangu? Jamani mwanangu. Mwanangu, mwanangu jamani.
Basi usilie.
Sheila, muda mwingine jikaze katika maisha, bila kukutana na misukosuko bado hujakamilika mdogo wangu, rafiki yangu.
Basi hivi nyamaza.
Nisikilize Sheila, naomba ujikaze. Wewe hapo ndo kumwombea kaka yako huko alipo aende salama. Dua zako ndo zitamweka sehemu nzuri kaka yako, lakini unavolia unazidi kumuumiza. Umenielewa Sheila? Jikaze mama yangu, sawa? Jikaze, sawa?
Nyamaza. Wifi nyamaza. Mbona mimi mwenyewe yani naumia, sema najikaza tu, sina jinsi.
Lakini imeniuma sana, maana nahisi Nahisi kuna mkono wa mtu.
Hapana, usiingize mambo ya kishirikina. Ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe kapenda.
Sawa, mimi nimemwachia Mungu.
Mimi nimekuja.
Ndio.
Najua sina deni lolote.
Ndio.
Ana nimeshamtoa mwanangu. Nataka niondoke kwenye chama. Nifanye kazi zangu sasa. Mwanangu, nataka nikutume uende pale barabarani kijiweni pale ninapokaa.
Naam. Sawa.
Kuna shati langu kwa fundi pale ukanichukulie.
Sawa.
Halo. Nishamtuma. Kwa hiyo manzeni kabisa ili tusije tukadaiana. Yupo njiani anakuja hapo. Sawa.
Kijana, na unanikanyaga mimi unioni, si ndio? Kwa nini umenigonga kijana?
Samahani mjomba, ngoja sijategemea kukugonga. Nisamehe.
Maagizo yangu mimi, umeshanielewa? Hakuna kutoa siri yoyote, umeshanielewa? Nikija kulisikia umetoa siri, takumaliza.
Hakikisha unasikiliza ulichoambiwa na mkuu. Ukitoa siri umefanya kosa kubwa sana na utajutia.
Mimi nikitoka tu siwezi kutoa siri.
Zingatia hiyo.
Sawa sawa, unaweza ukaenda. Umeshanielewa? Unaweza ukaenda. Amka, nenda. Umemuona?
Ndio.
Karibu mgeni.
Karibu sana.
Kwa jina naitwa Hassan Mpate. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Lakini ni mwanachuo wa chuo cha masuala ya utafiti juu ya nishati za madini. Nimekuja kutoka Dar es Salaam. Kuna kitu ambacho kimenileta hapa nyumbani. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, nimeweza kufika hapa kupitia mtoto wenu, namaanisha marehemu. Yaani kiukweli naweza kusema mama, naumia sana moyoni kwa sababu sijatokea kuja kumzika rafiki yangu. Yaani mama, hata ile message ilikuwa ananitumia mimi, nilipata matatizo mimi kule nyumbani pia. Maanake nikikupa tu story ya rafiki yangu, kiukweli roho inaniuma sana. Yeye alipokuja pale chuoni kwa mwaka wa kwanza, mimi nikiwa mwaka wa pili, alikuwa ni kijana mcheshi sana. Tulikuwa tunakutana katika mesi, tulikuwa tukipata chakula. Lakini pia kulikuwa kuna michezo ya mwaka wa kwanza na mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anachangamsha sana chuo kiukweli yani. Tulikuwa simjui, hatumjui, lakini tukashangaa mgeni gani wa mwaka wa kwanza anajulikana mpaka mwaka wa tatu. Yaani kwa maongezi yake aliyokuwa anaongea na mimi akanifanya mpaka niwe naye karibu kabisa, mpaka hatimaye mimi nikambadilisha mpaka bweni aliyokuwa analala. Baadhi ya wanafunzi wengine wakashangaa sana kuona mwanafunzi wa mwaka wa kwanza akajenga urafiki na mwanafunzi wa mwaka wa pili na watatu. Kiukweli ilikuwa ni maajabu sana katika chuo chetu. Basi mimi kwa kuona ni rafiki wa karibu sana na alikuwa ananipa ushauri mzuri, tukajenga urafiki kiukweli mama. Na kitu kubwa ambacho nakikumbuka mimi kutoka kwa mwanenu, baada ya kujenga naye urafiki, alinihadisia mambo mengi sana juu ya kijiji chenu hichi cha Mtambani. Kwa sababu chuo chetu kinahusu na masuala ya madini, basi muda mwingi tulikuwa tukipata tunafundishana. Akaniambia, blaza, ukifanya basi utafiti wako wa kumaliza chuo jitahidi sana kufanya utafiti juu ya madini. Kule kwetu Mtambani kuna sehemu kuna masuala yanayohusika na madini. Kwa blaza, jitahidi sana ukafanya research hiyo. Kikweli alinipa wazo zuri, nikashukuru sana. Na sisi pale chuoni huwa tuna semester ambayo inahusu sana masuala ya research. Kwa hiyo nikaona ni sina budi ya kuchukua neno lake. Sasa wiki iliyopita mama, tulipata likizo sisi. Kama ulivyoona, naye akaja huku nyumbani akaniaga na kwenda blaza nyumbani, nikamwambia haina shida, haina shida mdogo wangu nenda. Na mimi nikapata likizo kwenda kumwangalia baba, kwa sababu babangu kidogo hayuko sawa na ana tatizo la moyo, ana pressure pia na kisukari babangu. Kwa hiyo nikaenda kijijini kwenda kumsimamia babangu kwa kipindi hicho ambacho nipo likizo. Sasa mama, kiukweli kile kijijini chetu sisi kina ukosefu wa mtandao. Nikajikuta simu yangu imefika kule haina mawasiliano. Sasa siku na siku moja mama, huwezi amini, nimetoka zangu pale nikasema kuja niende kidogo mtaa wa tatu, ndo nafungua simu nakuta message mama amenitumia nyingi sana, ananiambia rafiki yangu amefariki. Mama siamini, rafiki yangu niliyompenda sana, rafiki yangu siamini, mama yangu siamini.
Mimi nimekusikia ulivyoniambia, lakini hapa Ngoja kwanza upate maji ya kuoga, alafu muda kidogo baadaye uende kwa mjumbe.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Tunatakiwa nitaenda kwa mjumbe, tutaenda wote. Kwa sababu kijiji chetu hiki hapa lazima mtu akifika unampeleka kwa mjumbe, si unajua tena dunia ilivyokaa mwanangu. Lazima ufike kwa mjumbe.
Sawa sawa. Bana, mimi kwa kweli nashukuru sana na ni kweli unajua mjumbe lazima ajue.
Ndio.
Na isitoshe ukiangalia masuala yetu sisi haya lazima serikali itambue kwamba kuna ugeni umeingia kijijini. Mimi kwa hiyo nashukuru sana, haina tabu. Basi nimekuelewa vizuri.
Sawa.
Tuko pamoja sana mzee wangu.
Sawa. Odi. Wenyewe.
Ndio, karibu.
Vipi kwema?
Ah, Bwana Sumani.
Vipi bwana Hussein?
Habari yako? Safi bwana.
Niambie, vipi?
Habari za sasa kaka?
Fresh?
Salama.
Kama kawaida. Ndio.
Karibu.
Nimekuja na mgeni.
Sawa.
Huyu mgeni amekuja hapa kijijini kwetu.
Sawa.
Uongee naye.
Ah, haina shida.
Mgeni akija lazima mjumbe ajue. Kwa hiyo unaweza ukaongea naye.
Haina shida.
Mimi hapa nataka ni
Bwana karibu.
Nashukuru sana bana. Nashukuru sana kaka. Basi mimi baadaye nakuja njia ishaijua hii.
Hamna shida. Hamna shida. Utanilinda eti.
Haina tabu kaka. Nakuja. Haya, sawa sawa sawa.
Sawa, ngoja nichukue viti hapa.
Sawa ndugu yangu. Sawa. Habari za huko kiongozi?
Salama.
Da, mnatunyima nini huko kwenu?
Huku bana sasa hivi kuna sana maembe.
Maembe.
Ndio amejaa huku sana mafenesi.
Basi naona kuna trekta, naona trekta yako hii.
Bana.
Hii kwa ajili ya kilimo eh?
Kwa ajili ya kulima,
Okay. I say hongereni sana bwana.
Sawa sawa.
Unajua sisi mjini kiongozi huwa yani masuala kama tunaona huko kwenu shamba tu.
Ndio. Sawa.
Sisi mjini bana kule bana mara nyingi watu yani kule viwanda tu.
Kule viwanda tu. Sawa.
Sawa sawa. Sasa kiongozi, samahani sana bwana.
Ndio. Bila samani.
Mimi kwa jina naitwa Hassan Mpate.
Sasa nimpate.
Nimetokea Dar es Salaam, lakini mimi ni mwanafunzi wa chuo cha HGU.
Ndio. Sawa kabisa.
Ya, ni chuo ambacho kinahusika na masuala ya kufuatilia masuala ya goldi na kufanya utafiti.
Ndio.
Ehe.
Kupata hapo.
Ya, mimi ni mwanachuo wa mwaka wa 3. Sasa hivi nipo katika kufanya research kwa ajili ya kujua masuala mazima ya utafiti juu ya masuala ya gold maini, almasi, dhahabu, tunasema vitu kama hivyo.
Ah. Sawa.
Kiongozi, dhumuni la kuja huku
Ndio.
mimi nilikuwa na rafiki yangu. Nafikiri yule aliyekuja hapa nilikuwa na mtoto wake aliyofariki yule.
Ndio.
Yule ni rafiki yangu sana kwa sababu hata chuoni ndio mimi nilimpokea.
Okay.
Sasa wakati tupo chuoni, yeye akiwa mwaka wa kwanza, mimi niko mwaka wa pili, kuna vitu alinidokeza pale chuo.
Sawa.
Aliniambia kwamba huku kwao kuna sehemu ambako kuna masuala hayo ya madini madini yani.
Madini ndio, ni kweli. Madini huku yapo.
Sasa baada ya kuona kwamba na mimi ndo naelekea kumaliza chuo, nikaona nije kufanya research yangu ya mwisho kwa ajili ya kuhitimisha semester yangu.
Sawa.
Kwa hiyo ndo nikawa nimekuja kwa ajili ya kuja kufanya utafiti juu ya hayo madini.
Na mimi nikwambie karibu tu.
Sawa kiongozi.
Kuwa na amani.
Sawa, nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru. Nimefika kwa yule mzee pale kwa sababu mtoto wake alivyonielekeza nikafikia kwake, lakini kikubwa mheshimiwa yule sikumwambia. Ila nimekuja kunisaidia, pengine naweza nikapata chumba kwa sababu nategemea kukaa kwa kama takribani kama nusu mwezi hivi nikamilishe jambo langu. Chumba cha kupanga naweza nikakipata huko?
Kwa swala la chumba hapa kinapatikana.
Naam. Wow.
Kinapatikana kabisa. Tena uzuri wake sasa huko.
Naam.
Yaani chumba ni kuanzia shilingi 15,000 afu chenye umeme.
I say ni cheap sana kiongozi yani.
Karibu sana. Yaani hapa utafanya kazi zako vizuri.
Okay. Sasa kiongozi, mimi nilikuwa nashukuru nakuomba kitu kimoja.
Ndio.
Nilikuwa nakuomba katika safari yangu hii ya kuanza kutafuta chumba, naomba basi wewe uwe ndo mtu namba moja kunishughulikia swala hili.
Nitasimamia kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Unajua kwa sababu gani kiongozi? Nakuomba sana wewe. Yule mzee kidogo anapiga sana.
Nimemuona hapo.
Umemuona? Yaani huwezi amini njia alikuwa ananipeleka na zote na yumba. Nikaja huyu kapiga vitu huyu.
Namjua rafiki yangu mambo ya hivi. Wewe anapenda sana.
Anapiga sana vitu eh. Basi sawa kiongozi. Mimi kiukweli nimeshukuru sana kiongozi na ninakuahidi katika hii safari yangu ambayo naifanya, basi nitakavyomaliza safari yangu nitakuja kukuona, najua mambo ya maji maji nini nitapata kiongozi.
Ndio. Sawa. Basi mimi nitashukuru sana.
Sawa?
Nitashukuru sana.
Naam.
Muda wowote na saa yote utaingia hapa. Mimi nipo.
Kiongozi nashukuru. Basi naomba Nikuage ili niwahi nikaongea na mzee kule.
Haina shaka.
Nashukuru sana kaka.
Karibu tena. Bana ni hivi.
Ndio.
Bana kwangu mimi jana nimeletewa mgeni.
Umeletewa mgeni?
Ndio.
Safi sana.
Mgeni huyo amekuja na yule mzee Mwarabu.
Ndio ndio.
Athumani yule.
Ndio.
Yule mgeni alivyokuja akanielezea shida yake kwamba ni nini anataka.
Ndio ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Sasa akaniambia kwamba anahitaji chumba
Chumba cha kupangisha.
Cha kupangisha. Nikaona kwamba nije kwa rafiki yangu wewe Michael, kwa sababu pale sina chumba kile.
Safi sana. Ndio ndio. Chumba kipo pale bwana.
Ndio.
Chumba kipo.
Sawa, hebu niambie sasa mipango yako ikoje?
Cha msingi hapa, kamlete huyo kijana aje angalie chumba, kama kinamfaa basi atakaa.
Ndio. Basi haina shida mkuu.
Sawa sawa.
Lakini ndugu yangu, kama unavyojua cha udalali kile.
Ndio. Cha udalali kile kipo.
Ndio. Basi haina shida, mimi namleta.
Mlete bwana.
Haina shida rafiki yangu.
Sawa sawa.
Sawa.
Asante sana. Nafikiri chumba umekiona?
Mheshimiwa nimekiona.
Ndio ndio.
Nimekiona. Kizuri. Kizuri.
Ndio.
Kitanifaa.
Kitakufaa eh?
Kabisa.
Umekipenda?
Nimekipenda mheshimiwa.
Basi sawa. Ana nyumba nzuri.
Ni kweli nimeipenda. Nimeipenda sana.
Basi sawa ndugu yangu, mie ngoja kwanza niongee naye kwanza.
Sawa.
Mie nitakutafuta baadaye.
Haina shida. Bana,
Kwa kaka.
Sawa sawa.
karibu bana.
Basi muda wote nitakuwa na wewe ndugu yangu.
Haina shida.
Au sio?
Tupo pamoja.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Haya.
Bwana karibu sana.
Ndugu yangu kwanza nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kuweza kunipokea na tuko pamoja.
Ndio ndio.
Ndio, ndio.
Ila sasa mimi nina masharti yangu.
Naam. Sawa sawa.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kikubaliana nayo chumba umepata.
Ndio. Sawa.
Ila ukishindwana nayo masharti yangu basi
Mimi bala masharti hawezi kunishinda ndugu yangu. Siwezi kuacha chumba, masharti nitayaweza, Ndio.
ndio utayaweza. Basi sawa. Sharti la kwanza, hauruhusiwi kumuingiza mwanamke ambaye hujamuoa.
Sawa sawa sawa. Sawa, haina shida. Sawa.
Umeshanielewa?
Ndio.
Sharti la pili, sitaki mambo haya ndani kwangu miziki miziki.
Sasa unamaanisha yani kwamba muziki, yani kwamba muziki yani kuwa na redio yale ya muziki mzini muziki mingi. Sawa sawa.
Ehe, yani kwamba una redio yako ndani mziki mkubwa, sitaki kwenye chumba changu.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Sharti la tatu, sitaki uvute sigara, sitaki unywe pombe. Umeshanielewa? Sitaki ule mambo ya madawa madawa haya.
Sawa sawa sawa, nimekuelewa.
Ndio ndio.
Nimekuelewa. Haina shida. Niko tayari mzee kwa hilo.
Uko tayari?
Hilo limefika.
Basi sawa. Karibu sana.
Sawa, bwana nashukuru. Sasa kwa sababu tayari tumeshafikiana mwafaka, mimi nafikiri rasmi nitakuja kuhamia hapa, nitahamia kesho kutwa.
Karibu sana, ndio.
Kwa sababu kesho kuna mipango kidogo nataka nikiweke sawa, kesho kutwa mimi nitahamia.
Aha. Basi karibu sana.
Mimi nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Wewe mbona masharti ya kawaida tu hayo. Ndugu yangu Shaila, niwaambieni kitu. Tumeshazurura vya kutosha, mshanionyesha mji vya kutosha. Kikweli nimefurahi, ila sasa niwaambie na ndugu zangu. Mimi sasa naona muda umeenda sana. Kwa sababu nyinyi ni watoto wa kike afu isitoshe nimewatoa nyumbani muda mrefu, wazazi wenu sio kanifikiria vibaya. Sawa, nilikuwa naomba kitu kimoja. Wewe tangulia nyumbani, sawa, mimi acha nizule zurule maana nataka niende zangu hapo kidogo kuna nataka nikachukua simu yangu hapo nilipokuwa naichaji. Sawa? Alafu nitarudi nyumbani. Kwa sababu kesho pia nataka uingie shule wewe mapema, kalale mapema. Na hapa nakujua wewe unapenda sana kupiga piga story wewe, ukalale mapema nyumbani.
Sawa. Lakini kaka Mpate, leo nikupikie chakula gani?
Niambie. Hey, jamani. Sasa unapika chakula vipi? Chakula kinapikwa cha jumuiya, baba mama. Watakachopika chakula nyumbani kama ni ugali, samaki, ugali maharage. Kama tulivyokula mchana. Mchana silikula ugali maharage.
Napenda nikuulize wewe ili nijue unapenda chakula gani.
Mdogo wangu anafresha ndugu wangu bwana. Nashukuru. Chakula tutakachompikia baba nyumbani na mama. Nakula hicho hicho, mimi jamaa sichagui chakula unajua. Hata nilipokuwa Dar es Salaam kule, mimi naoa ugali, sijui nini, samaki. Mimi kwangu kisamvu mpaka matembele mimi kwangu safi.
Sawa.
Wahi nyumbani.
Sawa.
Mimi na sura zangu natoka zangu hapa naingia mtaa wa pili hapo uone nyumbani. Na kusoma usome.
Basi sawa.
Sawa eh?
Sawa, nitasoma.
Na wewe shule kesho mapema.
Haya.
Msome.
Sawa.
Sawa ndugu zangu eh? Sasa baadaye basi.
Sawa.
Haya, baadaye mtu mzuri.
Haya.
Haya, poa. Kwanza mama, mimi nashukuru sana kwa mapokezi ambayo naweza kusema amenipokea kwa siku mbili nilizoweza kukaa hapa.
Sawa. Ni kweli.
Lakini sasa leo ni ile siku ambayo naenda kuhamia makazi mapya kwenye ile chumba ambacho nimepangishiwa.
Sawa.
Sasa nikasema nikuage, ila baba sijamuona. Baba yuko wapi?
Ah, katoka mara moja.
Okay.
Kaenda magengeni.
Sawa, basi nafikiri kwa sababu nipo pale ambapo nimeenda kupanga ni sehemu ambayo sio mbali sana kutoka hapa.
Na vipi mazingira?
Mazingira kule, mazingira mazuri. Kumbe alienda bombani. Basi ndio hivyo mama, kusoma mazingira ambayo naenda kuanza maisha mapya kule ambako nimeenda kupanga. Sio mbali sana kutoka hapa. Yaani kama nasema kama miguu mingapi? Kama miguu 15 au 20.
Sawa, kumbe sio mbali.
Sasa nilikuwa nahitaji lile begi langu. Ungenisaidia lile langu.
Sawa. Haina shida. Basi haina shida.
Kaka Mpati.
Naam dada.
Nimesikia unataka kuondoka.
Ni kweli mdogo wangu, nataka naondoka, naenda ile sehemu ambayo nimeenda kupanga. Chumba ambacho nimeenda kupanga, naenda kuanza maisha mapya kwa ajili nifanye kazi yangu ambayo imenileta.
Kapata chumba hapo juu.
Kwa hiyo nilikuwa naomba lile begi langu lile.
Niletee ile begi.
Sawa mama.
Basi mama, nafikiri baba akija utaniagia.
Basi haina shida.
Sawa, sina shukuru moja.
Mama, acha mimi nimsindikize.
Abe. Sawa, ila wewe kurudi.
Sawa mama.
Haya, asante. Basi mama ndio hivyo eh.
Basi haina shida.
Haya.
Haya, karibu.
Haya. Kikweli kijiji chenu nimetoka kukipenda sana, kina utulivu. Tunapita huko nje hivi. Kina utulivu sana kijiji chenu.
Kijiji chetu kina utulivu kweli yani.
Sasa mimi nilikuwa nafikia kitu kimoja hivi.
Ndio.
Kwamba hakuna sababu wewe ya kufika mbali sana kwa sababu mama yako akashakwambia wahi kurudi, mimi nilikuwa naona hapa natosha, hapa naweza nikaondoka tu.
Kaka Mpate. Kwani huko unakoenda kuna mke mpaka nikatate nisiende?
Sina mke ila siwezi kuruhusiwa kumuingiza mwanamke. Samahani lakini kwa hilo. Nilikuwa naomba tu niende.
Kaka Mpate. Basi naomba namba yako ya simu.
Lakini wewe si mwanafunzi, namba yangu ya nini sasa?
Kwani mwanafunzi ndo hawezi?
Wewe una simu?
Sina simu.
Sasa namba yangu ya nini?
Kuna simu ya shoga yangu.
Sasa lakini bahati mbaya mimi hapa sina peni sasa. Tuandikie wapi?
Wewe nitajie tu, nitaweka kichwani.
Sawa. Kichwa chako kiko vizuri, unaweza kushika? Maana namba zangu ngumu kidogo.
Nashika.
Sawa. 0.
Sheila. Sheila. Ile mtoto nimepiga saundi moja. Kanielewa vibaya mno.
Sheila huyo?
Oya we.
Eh?
Acha mwanangu.
Yule mtoto nakwambia, yani yule sitomuacha.
Samahani kakangu,
Bila samahani.
napenda nikufahamu, japo mume wangu amenifahamisha. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Mpate.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Kitu kimoja mwanangu.
Kitu gani?
Si mwanafunzi yule?
Wewe, sasa mwanafunzi kitu gani?
Eh?
Mwanafunzi afu mimi nina hela pale napeleka posa. Mambo ya mwanafunzi wapi na wapi mwanangu?
Sawa, na hapa kwenye kijiji chetu umefuata nini?
Ni swali zuri. Kwanza awali ya yote mimi ni mwanachuo, niko mwaka wa 3 katika chuo cha masuala ya madini. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kujiandaa na kumaliza chuo. Kwa hiyo huwa tunakuwa na mitihani ya mwisho ya kuweza kuhitimu masomo yetu. Kwa hiyo kutokana na nilichukua mambo ya kuchunguza madini, kwa hiyo nikafanya utafiti wangu na kugundua kwamba kijiji chenu kina moja ya madini. Kwa hiyo dada yangu, jibu lako ni swali lako ni kwamba jibu ni kwamba nimekuja kwenye kijiji chenu kwa ajili ya kufanya uchunguzi au tunasemaga sisi research, au kwa jina nyingine tunasema utafiti juu ya madini yaliyokuwepo katika ardhi yenu.
Mwanangu yule mwanafunzi hata ukipeleka atakataa.
Wewe babu, hebu acha kuniambia habari hizo. Nishakwambia hivi, yule mtoto kanipenda na mimi nimempenda. Kwa hiyo pale mimi napeleka posa.
Watakwambia huyu mwanafunzi.
Wewe ndugu yangu, kwa nini huelewi?
Shemeji huyo.
Basi sawa. Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Jisikie kama upo nyumbani.
Nashukuru sana dada yangu, nashukuru sana sana sana.
Wewe. Hey. Kwa nini unielewi? Nimekwambia sikupendi. Sasa sikia nikwambie, sitaki unifuatilie. Yaani katika maisha yangu sitaki unifuatilie hata kidogo. Sijui unanielewa wewe? Sitaki mahusiano na wewe.
Wa kaka. Mungu simesema mtoto kaingia kwenye mfumo we. Mtoto kasema mtoto si yuko kwenye mfumo, mimi nataka nikaoe afu shida nawe.
Oya, sikia nikwambie. Oya. Nishavuruga. Kikao kimekushinda hii. Oya, toka hapa. Toka!
Blaza vipi?
Fresh, niambie.
Safi, mambo?
Fresh, kwema.
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante. Hapa maisha.
Enjoy. Kuna mteja huko.
Hivi shoga yangu Sheila, kwa nini kumuelewa kaka wa watu?
Shoga yangu, kaka yupi huyo?
Usijifanye kama umjui, Tula boy.
Shoga, umenitajia kichefuchefu.
Vipi dada? Safi, mambo? Nilikuwa nahitaji maandazi. Maandazi shilingi ngapi?
Maandazi shilingi 100.
Okay. Chai?
Chai 300.
Basi naomba chai, naomba na maandazi matatu.
Sawa.
Sikia shoga yangu nikwambie. Mimi simpendi Tula boy, kwanza sitaki kuingia kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Mimi mwanafunzi hujui?
Sasa kwani ukiwa mwanafunzi ndio huwezi kuwa na mahusiano shoga yangu? Huyo huyo Tula boy ipo siku atakuja atakusaidia kwenye masuala ya vitini ya nini, ukafeli ukakosa hata hela kwenda kuchukua vitini huko na akakusaidia yeye. Sio kila kitu mtegemee mamako na babako, shoga yangu upo.
Shoga yangu, hata wewe si mwanamke unaweza ukaenda.
He, mie tena? Angekuwa ananitaka mimi angenifuata kakuchagua wewe.
Okay. Asante. Hela unalipa sasa hivi au mpaka ukimaliza kunywa chai?
Lipa tu.
Nalipe? Sawa. Asante dada.
Shoga yangu, ngoja nikupe ubuyu. Ubuyu gani tena shoga yangu?
Mwenzangu si yule ifi yako?
Ifi yangu?
Ndio.
Ifi yangu nani tena?
Si yule Sheila.
Sheila na nini tena?
Mwenzangu kapata bwana.
Eh.
Bwana kwenu kuna utulivu mzuri sana.
Ah, huku bwana ni hivyo. Kuku naona kuku wa kienyeji wale.
Ah, I see.
Eh bwana.
Ah, na mfano kuku kama ile pale nauzwaje huko?
Ah, kuku pale za shilingi 10,000 mpaka 15,000.
15,000.
Eh, huko mjini sijajua nyinyi mnajua shilingi ngapi?
Ai ai ai, bwana ndugu yangu, hasa siku za sikukuu wale ni balaa, wanapanda bei pale, unaweza kushangaa paka unafika paka muda mwingine mpaka 40,000 kwa jogoo mpaka 40.
Eh. Kwa jogoo. Ah, kweli.
Vipi kuhusu Tula naye?
Huyo Tula ana chake.
Oh, mbona makubwa.
Wewe.
Hapa mimi ni nyumbani blaza.
Ah, okay.
Eh, hapa mimi naishi hapa.
Unaishi hapa kumbe? Okay.
Eh, sasa ngoja nikachukue kiti tuje kukaa tuongee kidogo.
Naam. Aisee, nashukuru sana ndugu yangu.
Haya bana.
Ah, aisee. Nzuri sana.
Mlikuwa mnaongea nini hapa?
Ah, kaka yangu mwasi, tulikuwa tukuongelea, tulikuwa tunaongea mambo yetu.
Nauliza mara ya pili. Mlikuwa mnaongea nini hapa?
Ah, sasa kaka tuja kuongelea hayo Simba, kwa tunaongelea tu mambo yetu hapa.
Wanyie. Kodi hizo jua sipendi ujue. Tula tula. Wanyie. Hebu poteeni kwanza hapa.
Ila halipendi limekataliwa mfye.
Hapa mimi naishi na mjomba wangu.
Aha.
Eh,
Sawa sawa.
naishi na mjomba wangu ila yeye ni mtu wa kushinda shambani. Akitoka saa 12 mpaka saa 12 jioni anarudi.
Ndo anarudi.
Sasa mara nyingi nakuwaga mimi tu hapa.
Okay. Na aisee, naona udongo mwekundu sana. Kilimo chenu hasa ni nini huko?
Ah, kilimo chetu sana sisi mahindi, miogo pamoja na mbaazi.
Okay, na ni kweli udongo mwekundu huwa unapenda sana hasa miogo.
Sana sana miogo.
Vipi maharage mnalima huko?
Ah, maharage tunalima ila kuna kijiji fulani kipo mbele hapo, huko wanalima sana maharage. Ila tunalima na sisi hapa.
Maharage. Ah, aisee. Unajua nikwambie kitu bwana Asnadi.
Mm.
Kwanza nimependa sana mazingira ya hichi kijiji chenu. Nimependa sana hasa nikiangalia hizi nyumba za asili kabisa unaona? Yaani ah, aisee. Hebu ngoja kwanza. Na udongo huko.
Mm.
Ah. Bwana, huyu maki huyu ni udongo kabisa huyu.
Huu ni udongo. Hapa ndani kuna miti inaitwa mabanzi marefu yanachimbwa mpaka chini, alafu kuna hizi kuna ziona hizi fito zinaitwa fito au kombosha, zinafungwa alafu sasa unakandikwa na udongo.
Mabanzi. Kombosha.
Hapa hata inyeshe mvua aina gani ni safi kabisa, na nyumba hizi imara sana.
Aisee. Hamjachanganya na cement wala nini?
Hapana,
Ah! Bwana ni bonge moja la, yani tunasema sanaa hii ni sanaa.
ni sanaa kweli.
Imetumika hapa.
Samahani kwa hiki nitakachokuambia.
Bila samani.
Uliponiagiza kwa yule binti, yule binti amekataa, amesema kabisa hakuelewi, yaani hataki kusikia kitu chochote kuhusu wewe, kwa sababu ana mchumba wake,
Na vipi kuhusu, unaona hujanitambulisha shemeji bwana. Shemeji yuko wapi ndugu yangu? Au yuko wapi shemeji?
Bwana shemeji, blaza, sina mwanamke.
Kwa nini una mwanamke ndugu yangu? Unataka kuishi wakati wewe, unataka kuishi single kama sisi wanafunzi wakati wewe mtu wa kawaida ndugu yangu, au unaogopa majukumu?
Hapana, sio naogopa majukumu. Kuna kitu kipo blaza, siku tukipata muda tukikaa nitakuelezea.
ametoka mjini.
Kwa hiyo nataka kuniambia yani kachomoa.
Yeah, akuhitaji.
Sasa sikia nikwambie.
Nakusikiliza.
Ila fresh. Ila wewe si upo.
We mshamba nini wewe, si upo? Umeona kule umekosa, unataka kurudi kwangu, unanichukuliaje? Siku nyingine jikaze mwanaume, au ulikuwa umhudumii mpenzi wako mpaka uje urudi kwangu mimi? Mimi utaniweza? Tafuta hela afu ndo utaenda kule. Ukimfuata hata yule kule ukimtongoza atakukubali kwa sababu huna hela.
Unakuwa mwanaume afuata kutafuta hela hujui, mshamba wewe.
Kaka, napenda sana kushukuru kwa kuwa mteja wangu hapa kibandani kwangu, na umekuwa mteja mkubwa sana kwa kuniungisha biashara zangu kama hivi mnavyoniona. Kwa jina naitwa Angel. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Okay, mimi naitwa Hassan Mpate, ni mkazi wa Dar es Salaam. Kuna vitu nimekuja kuvifanya hapa, ndio maana muda mwingi nakuja hapa ofisini kwako kupata chai kidogo, sababu kuna sehemu ambayo nimefikia hapo juu hapo, kwa ndio maana nimekuwa mteja wako siku mbili tatu hapa.
Ina maana sio mbali na hapa eh?
Sio mbali, kama miguu 20 30 hivi.
Kwa hiyo unajiona mjanja kunkataa mimi na kumfuata huyo mshamba huyo. Unapenda watu wa mjini, si ndivyo eh?
Kwa hiyo nakuhusu nini? Ushamba huo.
Lazima inihusu. Wewe mwenyewe unajiona mzuri eti?
Ningekuwa mbaya ungenifuata?
Nimekufuata bahati mbaya sana.
Ajabu, achana na mimi.
Ah? Chefu.
Karibu sana.
Asante sana.
Mimi ni mzaliwa hapa kijijini na mtoto mmoja, ila sasa hivi ameweza kwenda shule. Nimefurahia kukutana na wewe.
Sawa sawa sawa.
Leo nimevutiwa sana sana.
Kampate vipi?
Safi, habari?
Safi.
Vipi, mbona umeingia ndani kwangu bila hata kupiga hodi, bila ruhusa yangu? Kwani kuna tatizo?
Amna. Kwani umeoga?
Ndio, nimeshaoga.
Basi sawa. Nikutakia usiku mwema.
Asante na wewe pia.
Haya.
Ndio Brother Mpate, nashukuru sana kujenga urafiki na wewe sana. Katika kijiji chetu sio kama amna vijana amna wavulana, wapo blaza, ila mimi nilikupenda wewe, ni mkarimu, mcheshi, ni mtu mmoja upo vizuri kabisa. Unaona, kwenye kijiji chetu hiki cha Msufini wana ni kijiji kimoja kizuri, ila kina changamoto zake humu ndani ya kijiji. Unaona blaza? Mimi pale kwa unaona kwa naishi pale ni kwa mjomba wangu, ila naishi mimi mwenyewe, ila kipindi mimi nakuja hapa mgeni, mjomba akanipa masharti, akanambia kuna zongo. Nikamwambia mjomba, zongo ni nini? Akanambia zongo ni wasichana wanafungwa na wazazi wao. Unaelewa brother Mpate? Hawataki watoto wao waharibiwe au wachezewe. Na hisi nielewa kusema kufungwa, wanafungwa wanasema wenyewe wanafungwa wasiwe na wanaume. Ukimwingilia yule au ukijenga mahusiano naye unaweza kupata shida. Ukimwona msichana ni yule pale unimpenda, nenda kwa wazazi wake walizie. Wakishalizia, freshi unapata mke, ila shida kabisa.
Sasa kwanza Naweza kusema kwamba Sladi vile jina eh? Sladi, Sladi.
Snadi.
Snadi, Snadi, okay. Kwanza na mimi napenda kushukuru sana Bwana Snadi kwa kuweza kujenga urafiki na wewe pia. Kwa sababu hata mimi pia nimefarijika sana kwa busara zako.
Ndio.
Nimefarijika sana kwa hekima yako, hasa ulionionyesha siku ya kwanza tuliokutana pale kwa Mama Lishe pale.
Malishe.
Yaani kikweli nashukuru sana kwa hilo. Unajua nikwambie kitu. Pale nyumbani uliponiambia na maongezi na mimi kidogo, yani nikawa nipo ndani ya nasema yani ya shimo ambalo lilikuwa yani sielewi kwamba maongezi yalikuwa yanahusu nini. Ndio maana nilikuwa na shauku sana kujua cha kuongea. Lakini umeongea kuhusu neno gani uliongea la kwanza lile?
La
Ulisema kwamba si ukaitafsiri kwamba ni tego. Neno gani uliongea?
Zongo.
Zongo, zongo, okay.
Zongo.
Kwa hiyo zongo, sawa. Mimi unaponiambia tego, mimi tego ndo najua kwamba tego ni vile vitu ambavyo mtu anakuwa na tego. Kwa hiyo kumbe huku mnaitwa zongo.
Mnaitwa zongo. Na zipo aina mbili. Kuna zongo mtu anaweza kupiga kuumwa ghafla, Alafu kuna zongo ile mtu akamtega mtoto wake.
Okay. Ya mtoto. Labda nikutoe hofu ndugu yangu hapa.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili ya masuala yangu ya masomo. Haya masuala ya mahusiano, si labda nikimwona mwanamke si nifanyaje, mimi kwangu ndugu yangu hilo halipo.
Ni kweli.
Japo sisi tunatoa kiume, tunaweza tukatokea. Mimi nafikiri muda mwingine pia unaweza ukaudhibiti moyo wako, yani katika swala zima la upendo, ukaudhibiti. Japo sisi wavulana sisi tunakuwa na changamoto kubwa sana juu ya mahusiano, lakini muda mwingine una uwezo kabisa ukajikabili kama ulivyosema wewe kwamba sasa hivi upo single.
Nipo single kabisa.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikutoe hofu juu ya hilo swala.
Msufi ni mti ukiwa unatoa matunda unaendana kama na pamba.
Okay.
Ila msufi ule kwa kuna siri nzito kwenye ule msufi. Walikuwa wachawi ni kituo chao.
Kwa maana kuna mti ambao ulikuwa msufi katika
Msufi, ulikuwa ni mkubwa. Sasa wachawi walikuwa wanazunguka ule mti mpaka sasa wanafanya kupitiliza mpaka watu sasa unajua kwetu watu wana dawa zao.
Ndio.
Wanawaona wakaamua kuita Msufini.
Msufini. Kwa kumbe jina la kijiji hichi lina maana yake.
Jina hiki na maana yake.
Sasa nafasi amenifungua vitu vingi sana rafiki yangu.
Ila walipungua pungua, ila bado kuna mtu yupo na yeye.
Usiniambie. Yupo.
Yupo na yeye kiboko.
Unamaanisha mchawi.
Mchawi bado anaogopewa sana. Huyu anaitwa Bundi. Ukicheki hata sura yake unaona kabisa inaenda na Bundi.
Niambie mzee.
Safi kwema bwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Naona mnanyosha miguu kidogo.
Tumetoka sokoni kidogo hapo bwana.
Aisee, inapendeza sana. Niambie rai.
Safi.
Habari
Naam. Kwema.
Kwema bwana.
Ndio.
Na sisi bana tunanyosha miguu kidogo. Rafiki yangu ananitembeza tembeza nijue mji kidogo.
Ndio. Basi sawa, karibuni sana.
Asante sana, tuko pamoja baba.
Haya.
Haya poa. Baadaye kidogo.
Karibu sana bwana. Asante sana.
Haina taabu. Nataka nijue mji.
Basi atakutembeza kijana, utajua.
Nafahamu sana. Basi sawa.
Karibuni sana jamani.
Haya, asante.
Haya.
Brother Mpate, unamuona yule mzee? Yule ndio Bundi, ni mchawi, hakuna mfano katika kijiji hiki. Yale maneno aliyoniambia Snadi, na imani kabisa atakuwa na ukweli ndani yake. Ndio maana hata yale masharti yake Kwenye ni vikwazo ndani yake.
Sharti la kwanza, hauruhusiwi kumuingiza mwanamke ambaye hujamuoa.
Sawa sawa sawa. Sawa, haina shida. Sawa.
Umeshanielewa?
Ndio.
Sharti la pili, sitaki mambo haya ndani kwangu miziki miziki.
Sasa unamaanisha yani kwamba muziki yani kwamba yani muziki yani kuwa na redio yale ya muziki mzini muziki mingi. Sasa.
Ehe, yani kwamba una redio yako ndani mziki mkubwa, sitaki kwenye chumba changu.
Sasa nimekuelewa.
Sharti la tatu, sitaki uvute sigara, sitaki unywe pombe. Umeshanielewa? Sitaki ule mambo ya madawa madawa haya.
Ndio. Lakini mbona anaonekana yule mke wake hajatulia?
Kampate vipi?
Safi, habari?
Safi.
Vipi, mbona umeingia ndani kwangu bila hata kupiga hodi, bila ruhusa yangu? Kwani kuna tatizo?
Amna. Kwani umeoga?
Ndio, nimeshaoga.
Basi sawa. Nikutakia usiku mwema.
Asante na wewe pia.
Haya.
Anataka nini kutoka kwangu? Yote namwachia Mwenyezi Mungu tu. Natumai atanilinda kuanzia mwanzo hadi mwisho wa safari yangu.
Nimekuletea chakula.
Asante, lakini mimi chakula nimeshiba.
Hapana bwana. Mbona hujala hujapika? Hapana bwana.
Ungekula tu mwenyewe mimi.
Hapana bwana, ule. Ule. Na basi.
Hapa mimi ndio nimeshiba. Damu mimi hapana bwana.
Mbona leo hujapika leo ndio nimekuletea chakula?
Mke wangu. Mke wangu.
Unaona sasa? Yaani mtu akupata matatizo lakini sio ninge chumbani kwangu, ninge chumbani kwangu. Mbona sasa? Subiri kwanza. Toa gari lako, toa. Sasa ingia huku sasa. Ingia wapi? Ngoja. Subiri. Tulia sasa. Tulia. Umetaka mwenyewe. Kanajuta subiri kwanza.
Kama nilivyokupa maagizo. Sawa. Ila kwa makini. Jitahidi kuchungulia huku na kule. Ukimwona yupo ingia chooni haraka. Sawa. Jamani. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Tatizo gani? Shetani gani huyu dada?
Wewe kuna mambo unayofanya humu ndani mimi nimeshaelewa.
Mambo gani hayo?
Unafahamu mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Sasa kitakachokukuta usije ukajutia.
Ndugu yangu karibu sana bwana.
Ah, asante.
Hapa ndipo chumbani kwangu ambapo nina uhifadhi kidogo mwili wangu, tunasema tunapumzisha.
Ni unaishi. Mm. Ah, kweli chumba kizuri.
Ndio.
Chumba kizuri.
Sasa au sio?
Kimesilibwa vizuri kabisa.
Unajua kwa mtu mwingine akiangalia kwa nje na ndani anaona tofauti mkubwa ujue.
Ni kweli.
Kama sio kijijini bwana.
Kweli kabisa. Ni kama sio kijijini ndugu yangu.
Bwana, afu cha ajabu hichi chumba ujue hakina mbu kabisa ndugu yangu.
Eh.
Yaani undani ndugu yangu kama vile mtu kaeka dawa, akasika dawa yote.
Ah, kweli bwana. Hii kwenye hiki kijiji chetu cha Msufini mbu bwana hamna.
Sawa sawa.
Labda sehemu kwenye mabonde bonde huko ya maji huko mbu ni wapo. Sema huko huko kwetu
Da. Mwanangu huwezi amini ndugu yangu nilivyoingia tu bi mkubwa yule mwenye chumba hichi.
nyoka, wadudu.
Sikanipa mkeka rafiki yangu hapo.
Ah, huu.
Kaniambia sikiliza, wewe usijali mimi hapa nitakupa mkeka na kuna baadhi ya vikombe vikombe vya chai nitakuwa nakupa. Nikasema da, sio mbaya.
Ah, afadhali.
Bwana simu yangu inaita kidogo hapa. Sijui nani, sijui namba. Namba nyingine.
Pokea.
Hello. Mambo. Nani naona namba ngeni. Ah, Shakila anambie. Vipi za nyumbani huko? Ah, leo sijaja bwana. Siku mbili hizi sijaja, niko katika mipango yangu sasa ndo nataka nielekee mwishoni mwishoni kwenda. Ndio maana niko na jamaa yangu hapa nimempigia simu nikamwambia aje ili tujiandae twende kwenye ile kazi yangu hiyo. Unakuja? Kwanza hii simu unatumia nani? Ya rafiki yako. Haya, sasa haina shida, acha niongee naye, niongee naye. Mambo? Ah, mimi niko poa tu, za kwako? Ah, fresh. Ah, asante kwa kunifahamu. Haya, mpe simu. Leta story ndugu yangu. Unataka kuja. Sasa mimi nilikuwa nataka nitoke sasa ndio nikwenda kwenye ile kazi zangu sasa ndugu yangu. Unakujaje saa hizi? Sasa basi fanya kitu kimoja. Njoo na wewe rafiki yako basi mje kutembea wote. Haina shida, haina shida. Mimi nipo. Basi haina taabu, njoeni. Sawa, haina shida. Ukifika hapo nitakunani, nitakuja kutumia. Ni hapo hapo, yani kwenye vile magenge magenge. Kuna magenge ambapo magenge makubwa mnakuja kuna nini kununua vitu huku. Karibu na hiyo mashine hiyo. Kuna mashine nyuma ya mashine tu hapo. Ehe, sawa. Basi poa poa. Haina shida. Karibu. Haya. Bwana, labda nikwambie kitu. Nilikuwa sijakwambia. Pale nilipofikia kwenye ile nyumba ambayo nimefikia. Yule baba ambaye mtoto wake ambaye nilikuwa nasoma naye aliyofariki yule. Pale bwana pana mdada mmoja anakaa mle ndani. Basi wewe amini yule mdada bwana alitokea sana kuvutiwa na mimi. Lakini cha ajabu yeye ndio alipendekeza sana kwangu, ila mimi bwana yani sijataka kuingiza masuala ya mahusiano haya. Sasa ndo anataka kuja kunitembelea. Kwa hiyo nikasema sio mbaya kumkaribisha aje kutembelea. Alafu umechukua pikipiki nini? Mbona umefika haraka? Hello? Umefika? Basi sawa, nakuja. Haya.
Karibuni. Karibuni mkae hapo.
Karibu.
Kaa hapa, kaa tuko hapa. Kaa hapo. Dada karibu kaa hapo. Karibuni sana jamani. Jamani wageni karibuni.
Asante, tushakaribia.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba jisikieni mpo nyumbani. Shakila, kwanza habari za nyumbani?
Salama.
Mama anaendeleaje?
Mama mzima.
Hajambo.
Hajambo.
Tunashukuru. Bwana Sinaje?
Wa.
Huyu ni mtoto wa pale nyumba ambayo nilifikia kule juu kule.
Ah.
Anaitwa Shakila.
Shakila.
Kidada changu hicho mwenyewe. Kidada cha hiari.
We.
Nashukuru amenipokea vizuri sana na baba yake na mama yake.
Sawa sawa.
Shakila, huyu ni rafiki yangu. Kikweli toka nilipofika hapa kijijini yeye ndo alinipokea. Anaitwa Snadi.
Sawa.
Tumsha nao sijui anaitwa nani.
Huyo hapo ni shoga yangu.
Aha.
Yaani shoga yangu yani ukwe.
I say.
Jambo langu la kwake, la kwake la kwangu.
I say. Sawa. Na anaitwa nani?
Mwambie jina.
Naitwa Rose kakaangu.
Naitwa Rose. Nafurahi kufahamu dada Rose.
Nafurahi pia kufahamu.
Sawa, mimi naitwa Hassan Mpate.
Sawa.
Aisha, nimefurahi sana kufahamu. Da, I say. Sasa wageni sijui mnataka kitu gani tukawachukulia, maana yake mwenyeji wangu atanipeleka madukani, nataka nini labda?
Amna, mimi mwenyewe ninatoka kwanza. Kuna kazi na wewe hapo nyumbani, nilimsindikiza tu huyu jamani. Natoka namwacha.
Haraka mara jamani.
Sasa kaka, hata nahisi hata mimi nitoke.
Sasa mbona kama mnatukimbia? Yaani kama vile hadi bana sio vizuri bana.
Mimi kuna
Sisi tunapiga story
Hamna.
kazi na
ndugu zanguni.
Hapana, hamna kidogo.
Eti dadake, kwani tukipiga story nao vibaya? Sisi tunapiga story ndugu zangu kuliko mnavyoondoka.
amna, kuna kazi tu alinikuta huyo nafanya, kwa naenda kuimalizia. Haya.
Basi sawa, nashukuru.
Hapo shogangu baadaye.
Haya.
Kaka,
Mhm.
unajua toka siku ile ulipokuja kwetu nimetokea sana kukupenda.
Kuna sharti la kwanza, hauruhusiwi kumuingiza mwanamke ambaye hujamuoa.
Yaani nakupenda sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sijakuelewa, unanipenda kivipi yani? Yaani sijakuelewa kabisa.
Yaani natamani hata hilo jina la kaka nilibadilishe.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo ngoja, ngoja. Kwa hiyo maana wewe ndio kichwa humu ndani, yani ni hicho kuja kunitembelea. Kusema nani kaka na kaka Mpate kuja kutembelea ni hicho yani. Hapana. Unajua kwa sababu gani? Yaani nyinyi sasa hivi mmekuwa kama ndugu. Unajua yaani mimi nakuchukulia kama ni dada yangu, mdogo wangu. Sasa ukishaingiza masuala tena kimahusiano, hapana. Alafu isitoshe babako mama yako wanipokea vizuri. Hapana, yani siko tayari kwa hilo kiukweli yani hapana.
Kaka, baba achana naye, mama achana naye.
Tatizo nini mbona hivyo?
Mimi nakupenda.
Sasa mimi hapana, unajua hapana nani dada. Jamani sio vizuri hivyo.
Bwana
Hauruhusiwi kumwingiza mwanamke ambaye haujamuoa.
Una malaika shalala. Sasa pita pita na usingizi tena. Mimi nachoka. Mtu ananipenda jamani mtoto huyu. Hata kuogopa kama mwanafunzi ataogopi. Sasa Chelesha hapa msisi kwa kanitafuta wewe. Sheila. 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 Sheila, amka uondoke muda huu, kwani utakutafuta Sheila. Oya. Hebu acha utani basi, mbona hivyo? Wewe. Mbona unapenda utani wewe rafiki yangu wewe? Hebu amka basi. Mbona sielewi hapa? Wewe utani sasa, sio kweli. Leila. Sheila. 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 Hata pumzi hamna. Hata hapumui. Sije kawa ndo kama amekufa. Lakini sasa anakufaje? Sile anakufaje kufaje sasa kwa mfano? Anakufaje sasa? Sio kweli, yani sio kweli. Siamini, siamini kabisa. Kweli? Haidundi, haipumui. Na kama amekufa. Wewe. Hamna bwana, hajafa. Mimi hata siamini hajafa bwana. Hebu amka basi. Wewe. Sasa kama wewe amekufa kufa kweli, haki ya Mungu amekufa huyu. Huyu kafa mamangu, kafa kweli. Sasa kama si janga hili. Mama yangu huyu kashakufa, haki ya Mungu kafa mama. Mama huyu nifanyeje hapa? Sielewi hapa. Amekufa huyu. Labda kuomba msaada hapa nitafeli. Kashakufa mamangu, kafa huyu. Haki ya Mungu baba Sheila. Sheila. Basi amka na wewe, amka basi, amka. Mbona unanichanganya sasa? Najuta, najuta mimi kwa nini nilileta wewe, najuta mimi. Nitapata msaada kutoka kwa nani mimi? Njoo dada, njoo, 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 njoo. Dada, njoo, njoo. Dada Angel, nimechanganyikiwa dada Angel, nimechanganyikiwa mwenzako, nimechanganyikiwa dada Angel. Sielewi mamangu, najuta.
Sawa, niambie shida nini?
Najuta. Una tatizo dada nyumba, dada Angel, na tatizo nyumba dada Angel. Na tatizo mamangu.
Tulia, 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 tulia.
Dada Angel, mamangu.
Hebu shida nini? Hebu nieleze. Ukipiga kelele watu wanasikia.
Watu nasikia mamangu. Dada Angel, mimi wakufa, mimi napotea. Nitaenda jela dada Angel, mama.
Jela ya nini?
Najuta kwa nini nilikuja huku.
Niambie.
Dada, mamangu.
Hebu niambie.
Nashindwa nianzie wapi mama? Nashindwa nianzie wapi, nimechanganyikiwa.
Sawa, hebu tulia, tulia kwanza. Hassan, unanisikiliza?
Naam.
Naomba niambie. Shida nini?
Dada, dango.
Niambie haraka haraka.
Naenda kufa, naenda jela mimi.
Sawa sawa, haufi, haufi, haufi. Jela. Hebu niambie shida nini? Niambie.
Shida.
Shida
Dada Angel. Dada Angel, dada Angel ni kwamba sawa.
Sawa, sema, sema, sema. Sema.
Dada, mimi dada Angel, nimetoka zangu nyumbani, nimekuja huku kwa ajili ya masomo. Sasa kuna kabinti nilikaona, nikajenga nako urafiki. Sasa nikapeleka pale chumbani kwangu. Sasa dada Angel, una mashati niliyavunja kwenye kile chumba nilichopanga. Basi huwezi amini, yule dada naingia naye tu ndani yule, amekufa. Kafa mtoto wa watu.
Niambie, amekufa.
Kafa.
Kwa hiyo tulia sasa pole pole.
Sawa.
Yupo wapi? Yupo ndani.
Bado chumbani kwangu.
Yupo chumbani kwako.
Sawa, sawa, nafumba mdomo.
Usipige kelele. Sasa sikia.
Dada Angel nisaidie, dada Angel nisaidie mamangu.
Sasa nacho kijola vipi? Nacho kijola vipi?
Kiko wapi? Ah, dada, nimekuwa kijana. Kijana, mamangu.
Kelele sasa.
Dadangu maskini wewe.
Sasa ufunge mdomo.
Aibu dada Angel.
Wewe unataka tuende wote gerezani?
Nimetoka ofisini kwako kumbe nimepita watu wameniona hivyo hivyo. Haya, nimezalilika mamangu dada Angel. Nimezalilika mimi. Mungu, nimezalilika.
Hebu sikia. Haya.
Nimezalilika mimi msomi mzima, nimezalilika msomi mzima.
We.
Nimetia aibu leo mimi.
Unaniamini mimi?
Na Nakuamini dada Angel.
Unaniamini mimi? Sasa nataka hivi.
No.
Hebu shusha pressure.
Sawa, sawa.
Umeshusha?
Sawa.
Nataka simama. Simama hivi.
Sawa. Nya imeshatoka.
Nya?
Nya tayari. Nya.
Yesu Maria.
Mamangu.
Unawaza mavi, unawaza kufa. Hivi unajua ndani umelaza mtu?
Sawa. Ndio.
Sasa nataka nikwambie kitu.
Ndio.
Nataka ujikakamae.
Sawa.
Achana mbali ya mavi.
Sawa, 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 niko sawa.
Uko sawa? Haya. Umeniona mimi?
Naam.
Nataka tutembee barabarani, si ndio? Tunataka tutembee kama mimi na mtu na mke wake.
Sawa. Sawa, sawa.
Sawa? Tumeelewana?
Nakuelewa dadangu. Nakuelewa.
Mimi sitaki kwenda gerezani ujue.
Najua dadangu. Najua. Jamani nimezalilika mimi msomi. Msomi nimezalilika mimi. Sawa.
Njoo. Njoo. Hebu kaa hapa. Ngoja nichukue simu ndani.
Sawa.
Naomba usitoke. Naingia ndani kuchukua simu nimpigie Snadi.
Sawa, sawa. Sawa dada Angel, sawa. Mama, mama, mama nishalikoroga, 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 nishalikoroga.
Snadi. Uko wapi? Fanya haraka njoo nyumbani mara moja. Hata kama uko mbali, jaribu chukua bodaboda. Chukua bodaboda, fanya faster kama uko mbali. We njoo, mimi nakwambia njoo hapa nyumbani kuna tatizo moja limetokea. Naomba kimbie njoo unisaidie. Peke yangu siliwezi. Basi sawa. Aya, dakika moja. Aya. Navamia vamia tu vijiji vya watu. Ah. Wewe unanipigia kelele, mimi sitaki kwenda gerezani unajua.
Sawa, sawa, sawa. Sawa. Nimenyamaza, nimenyamaza. Nimenyamaza. Sipigi tena kelele yake ya Mungu, sipigi. Sipigi. Sipigi.
Fadhali.
Dancho, kwema hapa?
Hamna kwema.
Blaza Mpate, mbona upo hivyo? Mbona upo hivyo?
Huyu amechanganyikiwa.
Na nini tena dada?
Hapa ninavyokuambia, nyumbani kwake kuna matatizo.
Matatizo gani tena blaza? Dada.
Kaingiza demu ndani, anataka tu kufanya jambo lake, demu kafariki.
Nilikwambia blaza. Matatizo nilikwambia, nilikuonya blaza. Sikia dada nikwambie. Huyu tumpeleke kwa mjumbe. Twende kwa mjumbe.
Kwa mjumbe?
Mbona sielewi?
Vipi sasa Mpate?
Jamani. Dada Angel. Dada Angel, haki ya Mungu. Bado alikuwa hapa Snadi.
Mpate nini sasa unafanya sasa hivi?
Haki ya Mungu.
Wewe mbio mbio kwa Mpate sasa tunakuja hapa hamna kitu.
Umechanganyikiwa?
Dada, mimi jamani, haki ya Mungu mimi.
Haki ya Mungu sasa yuko wapi? Yuko wapi? Umesema kuna mtu amekufa. Yuko wapi?
Kana kama muujiza. Walai, nimemgusa hivi. Nimemgusa adundi.
Ah. Acha mambo yako bana Mpate bana.
Sasa Adundi yuko wapi? Yaani shida hivi. Adundi yuko wapi?
Sielewi, si yani niseme kwa yani kafufuka katoa au sielewi. Haki ya Mungu jamani. Sitani mimi.
Ah, hamna kitu bana.
Hivi wewe unatuchanganya? Unatuchanganya na kuuliza.
Mimi naondoka bana. Dada wewe baki na ndugu yako bana.
Hebu subiri kwanza.
Na.
Snadi, nisi ameanza kuwa kichaa. Cha msingi hapa ni kumpeleka hospitali huyu. Maana ni mshenzi katusumbua.
Tayari huyu Mpate. Vipi sasa?
Shika na gauni kwako huko.
Jamani.
Tena
Unaona kutembea bado umevaa magauni hivyo kabisa bana Mpate bana, mambo gani bana Mpate hayo?
nipe nguo yangu fala wewe.
Ah.
Sielewi. Sasa kama kaondoka mbona gauni lake kaliacha?
Yote haya umeyataka wewe.
Kwa hiyo unahitaji nini kwani?
Ulivyofanyia yule mpangaji hujaona?
Yule ni ndugu yako yule.
Hata kama sio ndugu yangu, haujapaswa kufanya vile.
Ndio. Sasa ninachokueleza kitu hiki kimoja. Kile pale kitu ambacho kama nilichokifanya kilikopo ni cha kwako. Yule ameingia tu kwangu kwenye mtego wangu, ni bahati mbaya, ila lote lilikopo ni la kwako. Umeshanielewa? Na chochote unachotaka kukifanya we fanya.
Kama ndo hivyo, nataka talaka yangu. Na kuanzia leo naenda kwetu.
Unahitaji talaka?
Ndio.
Vizuri sana. Talaka kwangu hautopata. Na kama unataka ondoka zako.
Naondoka ndio.
Nenda.
Naenda.
Nenda.
Ndugu zangu, nimewaiteni kwenye kikao hichi. Dhumuni la kikao hichi, kuna tukio baya sana limetokea nyumbani kwangu. Yaani hivi hapa ninapoongea mpaka sasa siamini machoni mwangu. Mmenielewa?
Tumekuelewa tu mkuu wetu, ila nataka tujue ni kitu gani kilichotokea.
Vizuri sana kijana. Mnamkumbuka yule mzee aliyojitoa kwenye chama chetu?
Ndio.
Sasa basi, kuna binti yake alikuja na mpenzi wake nyumbani kwangu. Na yule kijana aliyomleta pale alikuwa ni mpangaji wangu. Umeelewa? Nilimpa masharti juu ya chumba changu, lakini akayavunja masharti. Baada ya kuona lile tukio kutokea, walinzi wangu walikasirika sana, ikabidi wampe adhabu. Na hiyo adhabu yenyewe ni adhabu ya kifo. Namaanisha huyo binti ndio aliyopata adhabu hiyo ya kifo, huku nikitegemea na we mtoto wa kiume kupata adhabu na yeye. Lakini cha ajabu sasa, huyo binti akiwa ndani ya umauti, nashangaa mimi nimeingia mle ndani nimemkuta hayupo. Inamaanisha kwamba kama mtu aliyofufuka.
Hili ni tatizo na wala tusilifumbie macho, litatumiza sote sisi.
Lakini mkuu, Kumbuka ya kwamba nimekuambia huyu mtu ataweza kutunza siri, na maanisha yule baba wa mtoto yule.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio, nakumbuka. Lengo lako nini kuuliza swali hilo?
Na wasiwasi yule mzee kaja kumchukua mtoto wake.
Aswa mimi naona.
Ndio. Vijana mna akili sana. Sasa basi, hapa kaanzisha vita, na vita hiyo hatuiweza kamwe. Vijana, sasa hivi ni usiku mkubwa sana, usiku wa manane. Ilikuwa natakiwa tulale, lakini hatuwezi kulala mpaka tumalize jambo letu. Mke wangu ilikuwa natakiwa awepo, ila anajisikia anaoma. Kwa hiyo sasa inatakiwa tulimalize jambo sisi hapa kwenye kikao. Inatakiwa vijana tuwe makini sana na jambo hili, tusifanye jambo la mchezo mchezo, tutapotea. Inatakiwa tuwe serious na kazi yetu.
Sita kwa lungu, sita kwa lungu, nikawabwila, sita kwa lungu, nikawabwila, sita kwa lungu, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo, sita kwa lungu, sita kwa lungu, nikawabwila, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo, mabunda diombo.
Tanzania umemaliza vita. Hii vita bado sana. Mtoto mdogo sana. Huwezi kushindana na wakubwa hata siku moja.